Kwenye ilani humu tumeelekeza kwamba chama kitenge muda wa kusikiliza kero za wananchi kila wiki. Mlioelekezwa miongoni mwenu ni madiwani. Na kuanzia Januari tunatengeneza mfumo wa tathmini na ufuatiliaji wa viongozi wote wa chama ndani ya dola, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, madiwani, wabunge, wawakilishi, ili kila baada ya miezi 6 tuweze kujua akina nani ndani ya dola waliotoka CCM wanafanya kazi gani. Na kwa upande wa halmashauri, tathmini ikionyesha kwamba halmashauri haifanyi vizuri ama madiwani kwa wastani wako chini ya kiwango, hatuwezi tukawaondoa kwenye udiwani haraka haraka kwa sababu mmechaguliwa na wananchi. Lakini mtu wa kuondoa haraka haraka yupo, anaitwa mwenyekiti. Atakuwa mbuzi wa kafara. Kwa hiyo mwenyekiti usipongezwe sana. Unaweza ukawa mwenyekiti wa halmashauri wa wiki moja, wa mwezi mmoja, wa miezi 6, wa mwaka mmoja, kwa sababu nafasi hiyo hujapigiwa kura na wananchi. Nafasi hiyo umependekezwa na CCM. Nafasi ambayo umepigiwa kura ni ya udiwani wako, ambayo utaratibu wake wa kuondoa upo, lakini mgumu kidogo. Kwa hiyo hakuna mwenyekiti wa halmashauri, meya wa manispaa, meya wa jiji atakayekaa kwenye nafasi yake kama tathmini inaonyesha utendaji wa halmashauri yake uko chini ya kiwango. Hakuna. Ndio maana mwaka huu hata uteuzi wa nafasi zote hizo umethibitishwa na kamati kuu. Zamani tulikuwa tunathibitisha nafasi za mamea, zamu hii jina kwa jina, manispaa, halmashauri, hata wewe mwenyewe umejadiliwa kwenye kamati kuu kwa mara ya kwanza.